Ibrahim Khatib ambaye ni mkazi wa Zanzibar ambaye amenusurika baada ya kukatwa katwa mapanga kwenye ugomvi uliozuka maeneo ya Chako ni Chako hapa jijini Dodoma, akidai kuwa alifuatwa na dada poa majira ya saa 10 alfajiri, wakidai kuwa wanamdai baada ya kuwanunua. Amesimulia Mwananchi Digital kisa hicho huku akiomba asaidiwe ili mali walizomuibia dada poa hao zirejeshwe ili aweze kuendelea na shughuli zake.
Kwa jina naitwa Ibrahim Hassan Khatibu, ni mkazi wa Zanzibar, maeneo ya kwa Mchina mwanzo, na nilikuja hapa Dodoma kwa lengo la usaili wa UVCCM, na mimi nilikuwa ni miongoni mwa mgombea wa nafasi ya wenyekiti UVCCM. Lakini baada ya hapo nikasubiria mpaka tulipomaliza uchaguzi pamoja na mkutano mkuu ambao uliomalizikia tarehe 8. Baada ya hapo kumaliza uchaguzi mkuu, tuliandaa safari ya kurudi Dar es Salaam ili ya kujiandaa kurudi Zanzibar. Lakini usiku wa tarehe 8 kuamkia tarehe 9, ilikuwa mnamo mida ya saa 10 kwenda saa 11, nilikuwa tunakwenda kupanda gari, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri nikapata taarifa ya kutokuondoka. Nilikuwa na jambo na mheshimiwa hapa, nikaambiwa nisiondoke, kuna jambo kidogo tuweze kuzungumza. Lakini changamoto kubwa ambayo ilionikuta wakati narudi kwenda kwa ajili ya mapumziko pale gesti, nikakutana na wadada wawili pamoja na mvulana mmoja, ambaye dada huyo alinisimamisha. Baada ya kunisimamisha, akawa kuna maswali ananiuliza na mimi nikawa nakataa. Hafla akanigeukia kwa bahati mbaya. Baada ya kunigeukia, udada ambaye kwa jina alikuwa anaitwa, jina sikumtambua, alikuwa anamtambua kisura, lakini kuna dada mwingine wa pili yake alikuja, niliweza kumtambua kwa sababu sikuweza kuonana siku hiyo tu, yani wiki moja kabla ya tukio niliweza kuonana naye. Lakini huyo mkaka ambaye alikuja akatambulishwa kwa jina ambaye anaitwa Peti Pati, huyo ndo alikuja. Baada ya huyu dada hao alikuja akanisimamisha na kuanza kuniuliza maswali, nikawa nakataa, lakini kwa bahati mbaya na muda
Pengine alichokuwa anakuuliza ni nini hasa?
alichokuwa ananiuliza ni wadada hawa ambao ni wanaojiuza hawa, ni beach.
Eneo ni wapi?
Eneo lilikuwa maeneo ya Chako ni Chako kwa nyuma, tunasema ni airport. Baada ya kuniuliza alafu nikawa namkataa swala la
Alikuwa anakuulizaje? Hebu tuambie, yani yale yalikuwa ni nini mlikuwa mnazungumza?
maongezi aliyokuwa ananiuliza. Kwanza alikuwa ananiambia unataka show, nikawa namkatalia, nikasema hapana, naendelea tuna safari yangu. Lakini baada ya hapo akaja akanibadilikia ghafla. Nadhani ni mchezo ambao tayari ulishatengenezeka. Akawa ananiambia nataka hela yangu. Nikamuuliza unataka hela ya nini? Kuja akaniambia oh, sijui ulichokifanya, sijui umenichafua. Nikamwambia ah, we dada, mimi naye tumefanya nini? Tena ni njiani kabisa kwenye lami nikiwa natembea. Baada ya hapo ghafla naona akaanza kunishika.
Pengine alichokuwa anasema umekifanya ni nini? Hebu tupe hiyo picha.
Alichokuwa akizungumza mimi nilikuwa nakikataa, kwa sababu concentration yangu ilikuwa kubwa ni kuweza kufika pale ambapo nilipofikia na kupumzika. Na hali awali alichokuwa ananiuliza, alikuwa ananiambia unataka show, mimi nikawa nakataa, nikamwambia ah, hapana, nenda zangu kupumzika.
Yaani ukawa na
Akaniambia unataka, akawa ananing'ang'ania of course mara ya pili.
Ilikuwa saa ngapi?
Akawa ananiambia bwana, akawa anataja zile bei, sijui 5,000, sijui 10,000. Nikamwambia ah, hapana, mimi na mambo yangu mengine tu, endelea na shughuli zako. Baada ya hapo kumkataa, dada akawa amenibadilikia ghafla. Sawa, akawa anasema nataka hela yangu. Kwa anasema nataka hela yake, nikamuuliza hela ya nini? Akasema oh, kwani ulichokifanya ukijui? Yaani anamaanisha kama mimi tayari nilishafanya naye au mapenzi ama kutembea naye. Baada ya hapo kukataa, akaanza kunishika mkono ambao nilioshika ile briefcase. Kuna ka briefcase nilishika ambacho kulikuwa kuna laptop, kulikuwa na nguo zangu kama mbili pamoja na tablet external, nikawa nimeweka na simu mfukoni. Akawa anang'ang'ania. Baada ya kung'ang'ania akawa anaona ule mkoba bado nimeushikilia. Akapiga kelele, akawa amesogea shoga yake huyo mwingine ambaye nilikuwa namtambua wiki moja kabla ya siku niliyokuonana naye. Ni maeneo hapo hapo.
Huyo shoga yake mko mnafahamiana.
Nilimfahamu wiki moja kabla ya hilo tukio.
Ulimfahamu katika mazingira gani?
Na mazingira ambayo niliyomfahamu yule dada, pale maeneo kwao kuna duka ambapo mimi nilienda na rafiki yangu Baada ya kufika na rafiki yangu akawa kama amemchangamkia sana yule dada. Kuwa amemchangamkia, yani tukajenga mazoea fulani kama watu ambao siku ya kwanza tumekutana, alafu tukajenga mazoea fulani kama ya urafiki kwa siku ile. Sasa baada ya hapo mimi kiukweli nikapotea kwa namna fulani, yani wiki moja nzima sikuweza kuonana naye yule dada. Sasa ni dada ambayo baada ya huyu dada mwingine kuanza kunivuta ubegi, yeye ndiye ambaye alikuja kunishika kwa nyuma, akawa anang'ang'ania kale kabegi ambapo nilokashika. Lakini baada ya hapo wakapiga kelele, wakamwita jina la Peti Peti, ni mtoto wa kiume, naye akaja, yeye ndio ambaye atakuwa aliyekuwa ameshika panga. Baada ya kushika panga akaniona kama analeta ubishi ubishi wa kutaka kuliachia ile begi, na udada huku akiwa amening'ata maeneo ya hichi kiganja cha mkono, amening'ata hapa na vile vile akaja kuning'ata maeneo haya, sawa, maeneo kwenye bega. Baada ya yule Pati kuja, akawa ameshika panga, amechomoa panga. Kuchomoa panga akawa ametaka kunipiga nalo la kichwa. Akarusha panga la kwanza, nikawa nimelikinga kwa mkono huu wa kulia kama ambapo unavyoona. Nilikinga mara ya kwanza, lakini vile vile akarusha takriban mara tatu, ambapo mara mbili zikanipata maeneo haya ya kiwiko na mara moja ikaja kunipata maeneo haya ya mkono huku mbele. Baada ya hapo kuchukua vitu vyangu, na yule dada akawa anaendelea kunisearch na kuzama mifukoni mwangu, akaondoka na baadhi ya simu zangu pamoja na wallet ambayo niliweka, kulikuwa kuna kiasi cha fedha. Wakaamua kunipushi nikiwa tayari walishanichana mkononi pamoja na mgongoni. Baada ya kunipushi mimi nikadondokea pembeni, wakaondoka na vile vitu wakaenda zao. Baada ya muda mfupi nikatembea mpaka maeneo ya mbele mbele pale ya Chako ni Chako, nikaomba bodaboda, maana kila bodaboda akawa anakataa kutokana na zile damu ambazo zilizochuruzika. Wakawa wanajiuliza kuna nini. Lakini kuna bodaboda akaamua kunisaidia tukanipeleka polisi. Polisi kufika pale wakaona mazingira niliyokuwa nayo haina haja ya kuchukua maelezo sana, wakaniambia inabidi wahi hospitali. Lakini kutokana na hospitali na pamoja na Central wako hivi na hivi, nikaamua kutembea. Lakini kabla ya kufika eneo la mlango nikadondoka kutokana na kiasi kikubwa cha damu ambacho kilichopotea. Kwa bahati nzuri mlinzi wa pale akasogea kunibeba na kunipeleka ndani hospitali. Ni yapo General, hospitali ya mkoa. Baada ya kufika pale hospitali akachukua maelezo P3 ile ya polisi, kaandikiwa. Siku ya pili yake nikashonwa vizuri kama hivi ambavyo unavyoona. Baada ya kushonwa nikarudi tena polisi siku ya pili yake, ilikuwa tarehe 8 kuamkia tarehe 9, maana ilikuwa ni Alhamisi kuamkia Ijumaa. Ijumaa ilikuwa ni mida ya saa 9 mchana. Nikarudi tena polisi, polisi wakachukua maelezo. Baada ya kuchukua maelezo wakaniambia watu nafahamu, nikamwambia nafahamu eneo lilofanywa tukio. Tukaenda pale mpaka eneo lilofanywa tukio, nikaonesha kwamba huyu mmoja anatokea humu, na yule dada ambaye niliyosema namfahamu awali nilikuwa nampatambua mpaka kwake, kwa sababu alituonesha mpaka kwake. Na kufika pale kweli tukamkuta askari, akamuita, kumuita yule ndo akataja na wenzake, akasema tulikuwa na mtu fulani mtu fulani. Tukachukua moja kwa moja na kweli tukakamata jamaa ambaye anaitwa Pati, akakamatwa na mdada mwingine ambaye ndio alikuja kuniuliza kwamba unataka show. Tukaondoka pamoja mpaka polisi. Kufika polisi ikiwa tayari nishakatakatwa na nikiwa na majeraha ya mapanga. Nilipofika polisi wote hao watatu, kilichokuwa kinanishangaza kikubwa, baada ya kuondoka ile siku ya Ijumaa, niliondoka jioni na nikaenda kupumzika kwa sababu niliambiwa nirudi hospitali kwa ajili ya kufanyiwa check up zaidi. Wale watu nikashangaa wakawa wako nje. Manake Jumamosi wale watu wakaachiwa, wakapewa dhamana. Nikaacha ile jambo, sikutoka siku ile, nikarudi tena Jumatatu. Jumatatu akawa wawili wamepewa dhamana siku ile ile, yule mmoja akawa amebaki, wakawa wanang'ang'aniwa tena kutoa dhamana. Kilichokuwa kikawa kinanipa hofu zaidi kwamba hawa watu tayari walishakuwa na lengo la kuua na bado tayari walishapewa dhamana. Nikawa najiuliza, ina maana kwamba walichokifanya Nikawa ni kama mtu ambaye aliyetumwa kuja kumalizia. Na kwa akili haraka haraka tu, mtu ambaye alikusudia kukua na hakufanikiwa kukua, leo umemkamata, kesho unakuja kumkutana naye tena, lengo inakuwa ni nini? Kama ni mtu ambaye, kama mtu aliyetumwa kuja kukumaliza tena. Baada ya hapo nikapanda kwa uongozi wa polisi, nikaelezea uongozi, nikamfuata afande pale OCD, nikampa maelezo. Baada ya kumpa maelezo akanambia nitalifanyia kazi. Kurudi siku ya pili yake akanambia inabidi iandaliwe chaji. Nikatoa maelezo jinsi gani tukio lilivyokuwa na jinsi ambavyo nafahamu watuhumiwa wote. Lakini cha kushangaza likapelekwa faili kwa ofisi ya DPP mkoa, ofisi ya mashtaka mkoa, ili kwa ajili ya kupata chaji ya kwenda mahakamani. Yale maelezo ambayo niliyoandika kwenye lile faili niliyoelezea ni tofauti na yale ambayo yaliyoandikwa. Yaani kama askari unamueleza kwamba hao watu nawatambua kwa namna hii hii na hii, na nimeeleza vizuri. Tuhumiwa kwanza namtambua sura, jinsi ambavyo alivyonifuata, sauti na mwonekano wote alivyo. Na mtuhumiwa namba 2 ambao nilikuwa namjua na awali wiki moja kabla ya hilo tukio nilikuwa namtambua. Na mtuhumiwa namba 3 ambao kwa jina alikuwa anajulikana huyo Pati, ndio aliyeshika panga akaanza kunikatakata. Namtambua kwa jina aliitwa Pati kimuonekano, na tumekwenda kuwashika, na kweli wao walisema kwamba huyu jamaa tulikuwepo pale, ila wakajifanya kukataa tu kwamba sisi sio tuliomfanyia hilo tukio, ila huyu tulikuwa naye hivi na hivi. Kwa hiyo cha kushangaza wale watu, nikawa na maswali mawili. Cha kwanza, siku ya kukamata, siku ya pili yake wakapewa dhamana. Ni kesi ambayo ni ngumu kikawaida kupata dhamana. Lakini cha kushangaza, maelezo ambayo nilioandika kwa mpelelezi niliyosema kuyatamka na tofauti yaliyoandikwa kupelekwa kwa DPP. Kwa DPP inaonekana wale watu mimi siwatambui kisura, siwatambui kwa chochote. Inaonekana kama ni watu ambao tuliwavamia na kwa hakuna maelezo yaliyoandikwa pale kwa watu mimi natambua, iliandikwa tu kwamba jina langu, natokea wapi na nimefanywa tukio fulani. Lakini hakuna sehemu ambayo ilionyesha kwamba hao watu nawatambua kwa namna gani. Kwa hiyo chaji katoka kwa DPP kama wale watu siwatambui. Kwa hiyo nikarudi tena kwa CID, ni mkuu wa upelelezi wilaya. Nikarudi nikampa maelezo, ikaonekana kureact sana. Akaona kwamba jambo ambalo ni la robbery, alafu wale watu wamepewa dhamana. Na ukizingatia lile faili ambalo waliokamatwa watuhumiwa kuandika maelezo, walisema wamepewa dhamana, lakini hakuna barua ya dhamana. Na pale kuhojiwa askari akasema kwamba aliotoa dhamana hakuna mtu aliyetoa dhamana, bali ni OCD ndio aliotoa, afande OCD ndio aliotoa dhamana. Wale wadada baada ya kuwaita kuniita mimi nikampa maelezo yangu, lakini baada ya kuondoka akawaita wale private, ni huyo afande. Baada ya kuwaita private wakawa na wahoji maswali. Yule dada akatengeneza njia akasema huyu jamaa alikuja akatununua, baada ya kununua akawa ni mkorofi kuweza kutulipa pesa yetu. Akasema baada ya kuwa mkorofi ya kuweza kutulipa pesa yetu, ndo tukaanza hapo kugombana naye, tukawa tunajaribu kung'ang'ania ili atupe pesa yetu. Kwa hiyo kilichokuwa kinashangaza kwamba mapanga na hii pesa yako ikawa inahusiana na nini? Nikawa najaribu kuuliza maswali. Hivi kunikatakata mapanga na hiyo pesa yao ambao unasema ni shilingi 5,000 ilikuwa inahusiana na nini labda? Ndio hiyo njia. Kwa hiyo yule kiongozi ndio akaamua kuja kuniambia hayo maneno. Akanambia achana na hii kesi, watakuzalilisha, kwamba achane na hii kesi, kwamba kiprotocol ataniharibia mimi pamoja na chama. Inaonekana hata kule mahakamani inaweza kuwa wakenda waandishi wa habari, ikaonekana kama sisi tukija kwenye mikutano tunakuja kufanya uzinzi. Ni picha kama hiyo ambayo iliweza kutengenezwa. Ikawa ni majibu ambayo sintofahamu. Ni kama mtu ambao walitaka kugeuka, ama kwa namna gani tunasema kwamba kuna mchezo ambao uliweza kufanyika kwa namna yake. Mpaka ukizingatia kwamba kesi yenyewe kubwa, alafu watu wamekata na mapanga asubuhi unawakuta wako mtaani. Nikawa ni jambo moja ambalo likawa linanipa utata. Na kingine baada hapo nikajaribu kuandika barua tena mpaka kwa DPP.
Kutaka faili lipitiwe upya. Kinachoendelea kunishangaza tena, kufika pale pale kwa DPP baada ya kuandika barua, nikawaomba kwamba walipitie ile faili upya na wazingatiane maelezo ambayo niliandika mimi. Nikaandika story nzima jinsi ilivyo na jinsi ambavyo natambua watuhumiwa wangu. Kilichokuwa kinashangaza zaidi, ikapita kama wiki moja mpaka wiki mbili, DPP kila nikienda ananiambia nishaandika barua. Nikienda kwa CID kule anasema yeye hakuandikiwa barua wala hakupokea barua ya kurudisha faili. Kukaa kuna utata sintofahamu kwamba mimi nimesha DPP kule ofisi ya DPP anasema nilishaitisha faili upya, huyu huku anasema mimi sijapata barua ya kuitisha faili upya. Nikaona kama kuna sintofahamu zinaendelea kuchezeka hapa kati. Nikasubiri siku mbili tatu nazo, nikarudi tena kwa CID. CID ikaandikwa barua. Maana ikaona kama ni kitu ambacho nakiforce, ikaandikwa barua muda mfupi, ikaenda wakaamua kuleta faili. Lakini hapa ninavyokuambia mpaka sasa takriban tokea tarehe 28 nilipoandika barua kuitisha faili mpaka leo tarehe 17 nazungumza, hakuna chochote ambacho kilichofanyika. Nikienda naambiwa linafanywa kazi. Kila nikienda linafanywa kazi. Na of course unaponiona manake huu mkono ulikuwa katika hali ya kawaida. Manake kila siku zikenda kama ni mkono ambaye unavimba. Sijui. Kuna muda daktari aliniambia ni sumu za panga, kaja akanielezea mambo mengi sana. Akanishauri kurudi tena kwenye x-ray, ilinibidi tena nirudi tena kufanyiwa x-ray na mambo mengine. Kikubwa zaidi kwanza imeniathiri kwa kiasi kikubwa sana. Kuna baadhi ya shughuli zangu ambazo nazifanya binafsi hapa siwezi kuzifanya tena kwa sasa kutokana na hali yangu ya kiafya sio nzuri, na ukizingatia swala la kuishi hapa, tuseme anajua Mungu tu mwenyewe. Ni baadhi ya marafiki ambao nakutana nao huwa wanakusupport akikuona katika hii hali, anakusupport kwa namna moja ama nyingine, bwana endelea kupambania, endelea kufuatilia swala. Na kingine ambacho nini ambacho kifanyike ni kufika sehemu husika. Maanake nimejaribu kufika kila nyanja. Nimefika kwa uongozi wa wilaya ya kipolisi, nimefika kwa uongozi wa kimkoa wa kipolisi, lakini sioni reaction yoyote ambayo iliweza kuchukuliwa ili jambo liendelee mbele. Hata wale watuhumiwa wengine inavyosemekana wametoweka hapo kabisa nje ya mkoa.
Yaani wameshaondoka na
Wameshaondoka nje ya mkoa kabisa. Ndio jambo nimelifuatilia na nikalipatia ufumbuzi wa kina kwamba hata yule awali nilokuambia pale mama nilifuatilia mpaka pale anapoishi, lakini yule mama mwenye nyumba ananiambia huyu mtu tokea kipindi kile ametoweka kabisa, hajulikani hata alipo. Cha msingi cha kufanya ifike sehemu husika na waone jinsi gani ambavyo ya kuweza kunisaidia ili niweze kupata haki yangu, kwa sababu wamepoteza vitu ambavyo mimi ndo nategemea kuendeshea maisha yangu na huwa nategemea kwa ajili ya kazi zangu hapa pale. Walichukua laptop, walichukua zile tablet ambazo nilikuwa natumia kwenye shughuli zangu, wakachukua simu zangu, baadhi ya simu zangu wakaondoka nazo.
ambazo hujazipata mpaka sasa hivi.
Hakuna nilichokipata hata kimoja. Huwa najishughulisha swala la graphics hizi online media wanadili nazo, lakini kwa sasa swala la habari kama hivi, lakini kwa sasa kutokana na changamoto yangu siwezi kufanya kutokana, nadhani mnatambua hivi vifaa gharama yake jinsi gani ambavyo unaweza ukajiendesha kwa namna yake. Yeah.
Unatoka.
Ilikuwa ni majira ya saa 10 kuelekea saa 11 alfajiri. Nilikuwa na kwenda kupanda basi kwa ajili ya kurudi Dar es Salaam, lakini ghafla nikapata simu ambayo ikanifanya mimi niweze kubaki hapa Dodoma kwa muda mfupi ili niondoke baadaye kidogo. Kuna mambo ya watu kidogo nilikuwa sikuweza kuyakamilisha.
Kwa hiyo saa 10 ulikuwa unatoka wapi unaenda wapi?
Nilikuwa natoka gesti na kwenda kupanda gari, na baada ya kugairisha safari nilikuwa natoka kwenye gari, ile gari sawa nikiruhusu iende ili mimi nirudi gesti kwa ajili ya kupumzika.
Gesti? Gari gani ambayo ulikuwa unairuhusu daladala?
Ni gari hizi private coasters ambazo zilikuja ni gari za chama.
Ah, okay.
Kwa Unaniambia kwamba yule alikuja akakwambia kwamba umenichafua, umefanya nini?
Ya, awali aliniambia
Kwa ile mlikutana wakati ukiwa unarudi sasa kulala.
nikiwa narudi kwenda kupumzika sasa ndo nikawa nakutana na hayo.
Okay.
Na muda ilikuwa ni mida saa 10 kuelekea saa 11 alfajiri. Ndo akawa ananiuliza show, nikawa namkatalia. Kwa akaona yani ile situation niliyokuwa nayo na vile vitu ambavyo nilivyoshika navyo, ndo akaona kama vikampa ushawishi wa kuweza kufanya ile tukio.
Hebu utazame zaidi. Kufuatia kisa hiki, Mwananchi Digital imemtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma ambaye anaeleza kutolifahamu tukio hili.
Taarifa hiyo mimi sina na wala siifahamu.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.